Mwanamke mjaluta mpalamia ukuta usiokuwa na haya kutembea na wanaume za watu. Puh, umenishinda wewe mwanamke tabia.
Sasa dada jamani, mimi kosa langu nini jamani? Mimi sitembei na mume wa mtu yoyote, mimi nakaa peke yangu humu ndani.
Eti usitembee na mume wa mtu. Hebu nipishe kwanza nichelewesha.
Kwa usalama wako toka nje mwenyewe kabla sijakutoa ninavyotaka mimi. Naona wewe unielewe. Twende. Aya, huyu nani? Si ulikuwa unakataa wewe? Si huyu mume wa mtu, huyu si mume wa mtu. Si huyu ulikuwa unakataa kitu gani?
Hey, mjumbe kweli atutia aibu.
Ulikuwa unakataa nini? Ongea sasa, wewe umesema tumekusingizia. Huyu si mume wa mtu, si mume wa mtu huyu.
Sikizeni nikwambie, unajua huyu ni mgeni, kwa hiyo nilikuwa namlazimisha ili watu hapa wamjue, wamfahamu.
Si ndio? Mnadisha.
Nini malengo wewe? Huyu wakupiga kabisa. Malaya mkubwa wewe. Piga huyo. Piga huyo. Malaya.
Lakini sasa tuelewane.
Tuelewane nini?
Sasa mpaka unizalilishe?
Yaani hapa tuelewane mpaka
Hata kwa mpenda nini tena mama yangu?
Yaani sasa kimbia nini? Sio mwanaume. Tulia mpasue nalo.
Sasa ukishanipasua nikifa utapata faida gani?
Kufa mbwa una maana gani? Una faida yote katika jamii. Na nakwambia hivi, usipojiangalia nitakutufua na kisu kwenye tumbo lako.
Sasa tuelewane mama yangu, unanizidi kunizalilisha. Si nimeshakuomba msamaha, nisamehe, nimekosa. Alafu mke wangu wewe unanilaumu bure. Hakuna mwanaume ambaye anaweza kuvumilia kukaa miezi mitatu bila kuwa na mpenzi wake. Mimi shetani kanipitia, sio wanaume ni wadhaifu. Wewe nisamehe tu.
Miezi mitatu. Hiyo miezi mitatu mimi ningekitembeza huko. Mbona mimi nimevumilia? Umeshindwa kusubiri miezi mitatu mume wangu kweli? Sijapenda hiyo tabia yako. Na ukiendelea hiyo tabia yako nakwambia, humu ndani hapakaliki mpaka huyu malaya atoke. Umenielewa? Nitakupasua nalo kweli mshenzi.
Watu wanang'ang'ania ndoa tu, lakini laiti kama wangejua hizi ndoa zenyewe jinsi zinavyokuwa, ni lawama tu, shida tu. Kupigana na mafampeni yameanza lini? Ni malaya shida jamani. Bwana ndugu yangu dalali, nahitaji msaada wako. Nadhani nakumbuka yule binti ambaye ulimleta alikuwa anajifanya mwanafunzi feki. Kutokana na mimi roho yangu ya huruma, nikaona yule binti siwezi kumfukuza. Kwa hiyo mimi huruma yangu nikampangisha kile chumba ambacho wewe ulimleta. Sawa? Wakati nampangisha, mke wangu alikuwa yuko safari. Kama unavyojua wanawake na mambo yao ya wivu. Alivyofika mke wangu, yule mwanamke hamtaki, anasema oh, kwa nini nimempangisha? Sina taarifa naye. Kwa hiyo mwanamke aondoke. Kwa dalali mimi ninavyokuambia hapa kwangu hapaliki, hapapikiki wala hapashikiki, yani hapa yamenifika shingoni. Kwa hiyo nimekuja kwako dalali, nitafutie chumba. Usinitafutie chumba cha bei kubwa sana, cha bei rahisi. Ukipata cha miezi mitatu minne, mimi yule binti nije nikampangishia akae sehemu nyingine, kwa sababu ana kwa kwenda. Na mimi kama unavyojua mjumbe, kazi yangu ni kuwasaidia watu ambao walionizunguka. Nisaidie kwa hilo ndugu yangu.
Bwana mjumbe, kwanza pole sana. Alafu mjumbe, unajua siku zote unajifanyaga kama mjanja, kumbe huna ujanja wowote mjumbe. Kosa lako ulilolifanya ni kuni blackmail mimi, yani kunizunguka wakati ule mteja nilimleta kwako nipate chochote kitu, yani kodi ya mwezi mmoja iwe yangu mimi, ila ukachukua pesa, ukachukua mteja, na matokeo yake ukala na penzi. Siku zote wanasema ubaya unalipwa kwa ubaya, aliyeua kwa upanga atakufa kwa upanga. Kwanza ndugu yangu, nikupe pole nyingine, umefumaniwa. Taarifa yako ninayo.
Wala kwamba nimefumaniwa nani?
Ndugu yangu, hapa mjini utanywa tonge la ugali, sio umbea. Sasa shehe wangu, na umri huo kweli unakuja kufumaniwa tena na kabinti kama kale? Si bora ungenipa hela yangu mimi, kama ungekuwa unakaibia mapenzi wala hata usingefumaniwa. Ile kama laana nilitoa niondoka na kinyongo.
We kazi yako udalali au umbea? Nisikize kwa makini. Mimi mjumbe wa serikali. Masuala yako ya kulopoka lopoka kwamba mimi nimefumaniwa wakati watu hawajui chochote, mimi sipendi tabia yako. Nimekuja hapa nahitaji unitafutie chumba. Niambie chumba kinapatikana au hakipatikani. Mimi masuala ya kufumaniwa yanahusu nini?
Ah, we usinitishe. Chumba unapata. Sasa wewe niachie mimi kazi ya kutafutia chumba. Mimi nitatafuta chumba, chumba kikishapatikana, namba yako sinayo bwana. Nitachukua simu sikioni. Halo bwana mjumbe, chumba kimepatikana. Chukua huyo binti Mtoe uje umpangishe huku mbali na nyumbani kwako, ili siku ukifumaniwa usifumaniwe karibu na nyumbani kwako.
Dalali, tutakosana sasa hivi. Alafu mimi ni mjumbe wa serikali. Maswala yako ya kulopoka lopoka tutakosana sasa hivi. Umeshanielewa? Sasa wewe endelea kujichekesha. Unakujaga pale kwangu na madili yako ya kuuza viwanja, ya kuuza nyumba, mimi ndo nakupigia mihuri. Sasa utamtafuta kukupigia mihuri. Wewe si unalinga?
Mjumbe, sikiliza bana. Tuache utani, tusifike huko. Umesikia mjumbe wangu? Wewe mimi nikija na madili yangu ya viwanja twende sawa kama tulivyokuwa tunaendaga. Chumba utapata, mimi nakutafutia chumba bana. Utampangia yule mtoto mchepuko wako, usijali. Pole bwana. Kufumaniwa kubaya. Cheki. Huyo.
Mke wangu mimi nimefanya kama ulivyotaka. Kimsingi nimeandaa utaratibu mzima, huyu mwanamke ataondoka jioni hii. Mimi nachotaka mama yangu tuishi kwa amani na upendo. Maisha ya kukwazana, ya kushikiana silaha sio maisha mazuri. Kwa hiyo mwanamke namuhamisha jioni hii anahama.
Nimekuelewa. Lakini ujue umenizalilisha sana wewe mwanaume. Yaani kuanzia huko mtaani leo nimetoka, watu wote wananinyosha vidole mimi. Mke wa mjumbe kamfumania mume wake, sijui ni nini. Yaani maneno yamekuwa mengi kiasi kwamba nakosa raha. Mimi nachokitaka tuame kwenye huu mji, maana sitoweza tena. Hadi marafiki zangu, yani wote, yani mimi nashindwa hata kuelewa nifanye kitu gani. Kiukweli ili niwe na amani ya moyo, tuhame.
Hivi hicho unachokiongea umekifikiria kwa makini au unaongea tu? Sasa tunahama tunaenda wapi? Na kwa nini tuhame?
Kwa hiyo ulivyokuwa unafanya huo umalaya wako, ulitegemea ukae hapa hapa? Na mimi umenizalisha, yani hata sina amani ya moyo wangu, niendelee kuteseka, niendelee kukaa na magazabu moyoni kwa sababu ya umalaya wako, si ndio? Ungefikiria kwanza kabla ya kufanya hivyo vitendo vyako vichafu. Ndio nishakwambia.
Hapana. Yaani nyumba yangu mimi mwenyewe nimejenga, alafu nihame nikapange. Hii inawezekana vipi?
Sasa cha ajabu nini? Eh? Hapa tunaweka mpangaji mwingine na huko tunaenda kupanga. Mimi sioni cha ajabu hapo.
Sasa mke wangu, wewe hujaelewa. Mimi ni mjumbe, na kama ni mjumbe, eneo langu la kazi ni hili, na watu wengi wanakuja hapa na waandikishia mikataba na wasainishia kama wanataka kuuziana viwanja, nyumba, nakuja kusuluhisha kesi. Sasa mimi nahama naenda kukaa sehemu nyingine, inakuwaje? Mimi watu hapa wamenizoea na ndio sehemu yangu ya kutafutia riziki hapa. Hiyo kwenye upande wa kuhama bwana, hapana. Sasa nihame, yani nitoke hapa tena niende tena nikapigwe kelele na baba mwenye nyumba, mama mwenye nyumba, bana nipewe zamu ya kufagia. Eh? Hivyo unaona iko sawa?
Kwa hiyo bado unaendelea kubishana na mimi, si ndio?
Sio nabishana wewe. Wewe mke wangu hapo hujafikiria, kwa sababu inatakiwa ile jambo achia moyo wako. Haya mambo yashatokea uyaache kama yalivyokuwa. Sasa tunahama tunaenda wapi? Yaani kwanza
Basi sasa sikiliza. Utachagua mwenyewe kukubaliana kuhama, na kama utakataa kuhama, mimi nitajua nitafanya nini.
Na kuna masuala ya kuhama.
Sasa ndugu yangu, kama ulivyoona yule binti ameshaenda. Nilichokuwa nakiomba mimi, mambo yoyote utakuwa unaendelea, utakuwa unasimama wewe kama baba. Kwa naomba sana ndugu yangu, pasiwe na kona kona yoyote, usimame kama tulivyoyapanga haya mambo.
Makoti, naomba tuheshimiane. Undugu usije ukavunjika kwa vitu vidogo sana. Kama umeshaweza kumsafirisha ndugu yako, basi mimi siwezi nikahusika kwa kitu chochote. Au mambo utadili nayo wewe mwenyewe.
Ah, bwana usinikatae bwana, wewe ni ndugu yangu, alafu tulishamaliza haya.
Hebu tuachane na hayo kwanza. Unajua mimi akili yangu sasa hivi yote inawaza kuhusu yale mambo ya pesa. Sasa sijajua tunazipataje zile pesa.
Okay. Sasa mimi bwana, kuna mzee mmoja alimpaga na nilio pesa zile za zamani. Sasa nafikiri watakuwa nazo nyingi. Mtu aende kwanza tukafuatilie hiyo.
Haina haja ya kupoteza muda. Wewe unapajua vizuri. Mzee.
Mimi hela za zamani ninazo, lakini kwa hiyo shilingi 2000 zako hapana, mimi nauza kila moja 10,000. Za zamani zenyewe ninazo. Ah.
Vipi kaka?
Safi vipi?
Fresh. Hizo vipi unauza?
Hizi hapa mimi nauza bwana, hela za zamani hizi hapa hizi. Mimi nauza.
Shilingi ngapi unauza?
Hizo mimi nauza 10,000 10,000 tu. Hapa ndo kuna mtu nilikuwa naongea naye amesema eti atanipa shilingi 2000 2. Mimi nimemwambia 2000 2 siuzi, mimi nauza 10,000 10,000. Hata hiyo unaiona ya duara hiyo, ya duara hiyo. Zote hizo mimi nauza 10,000 10,000 tu.
Bwana dili hizi bwana, hizi.
Lakini kama ikatokea umepata pesa ambayo ina kitobo katikati kama hii.
Ah, yenye kitobo hii.
Hiyo nanunua kwa shilingi 100,000.
Kwanza uona mwamini.
Mimi unamwamini kabisa, hizi ndio hela zinazotakiwa hizi.
Na kule kwa biashara kwa mzee fresh.
Ah, kule fresh.
Mpiga simu kwanza uhakikishe tusije tukakurupuka.
Nimpiga.
Yes, hello.
Halo mzee. Shikamoo. Bana, sisi tumezipata pesa hapa. Uhakika si fresh wa biashara?
Haina shida, chukueni. Pesa iko mfuko wa shati, nyinyi chukueni, haina shida. Pesa ipo.
Ah, sawa, tunakuja nazo basi.
Hai hai.
Sasa kaka, sisi tumejadiliana fresh, lakini hapa sisi keshi hatuna. Sasa hizo sijui unauza shilingi ngapi kwanza?
Mimi hizi zote hizi nataka 350,000.
Sasa uwezo ukapunguza punguza labda.
Yaani hapo wenyewe tu nimewafanyia kwa sababu ningepiga mahesabu hizi kwa 10,000 10,000 inakuja kama 500,000 hivi. Ndio maana basi nisaidie hata 250,000 basi.
Yaani kifupi sisi hapa hatuna keshi mfukoni. Sasa cha kufanya sisi tutakupa simu badala ya hela. Simu zetu zote ziko vizuri yani.
Haina shida, ili mradi tu zisiwe mbovu.
Kwa chukua.
Sasa hapa ndugu yangu Makoti, tunakwenda kupata pesa ya kusogeza siku. Hizi pesa za shilingi 20,000 20 ziko 20. Lakini hizi za shilingi 10,000 10,000 ziko 18. Na ukija kuangalia hii yenye kitobo peke yake tu, mzee alisema anatoa 100,000. Kwa hiyo maximum hapa tunaweza kupata kitu kama milioni na uchafu fulani.
Sasa hapa mimi sidhani kama kuna muda wa kupoteza. Ngoja nimpigie simu.
Naita.
Naita. Alo baba.
Halo.
Makoti,
Tushapata pesa tunazo hapa, tunakusikilizia wewe sasa.
mimi mpango wangu haukuwa kununua pesa za zamani, bali mpango wangu ulikuwa ni kulipiza kisasi juu ya binti mmoja ambaye anaitwa Shu.
Wakati yeye hana uaskari wowote, ni tapeli tu. Akaniambia kwamba sina kibali cha kufanya biashara ile na pia mgahawa wangu ni mchafu. Akahitaji nitoe faini ya 150,000. Nikampatia, lakini kumbe sio askari, anatumia jina la Afande Makoti kuwatapeli watu. Sasa nimelileta hili swala kwako na imani utalimaliza, kwa sababu hili swala nilimpelekea Bandidu, lakini kama unavyomjua kakaangu ni muuni sana, inaweza kanigharimu mimi. Kwa hiyo naomba ulifanye wewe hili swala, kwa sababu najua kwako ni kazi nyepesi sana, unaweza ukalimaliza tu.
Mimi napata nini kwenye hilo?
Fabi, wewe fanya kwanza kazi niliyokupa. Mimi na wewe hatujawahi kushindana hata siku moja. Kwa hiyo sidhani kama tutashindana katika swala hili.
Sawa. Nahitaji nipate details zao zote vizuri ili nijue wapi pa kuanzia.
Kuhusu details zao ni rahisi sana, kwa sababu jina analotumia kwa watapeli watu ni hilo la Afande Makoti, lakini pia anapajua hadi wanapoishi na sehemu ya kumpata kwa urahisi. Kwa hiyo nafikiri ni swala jepesi tu.
Sawa, tuachane na haya. Unajua yule demu ulionipa na naye jana ameondoka na chaji yangu. Yaani unaacha kuniletea wanawake wa kueleweka, unaniletea wanawake vibaka. Kweli? Sasa baada ya mimi kunishtakia, ilinibidi mimi niweze kuingilia kati swala hili na kulipiza kisasi. Nilijifanya kibabu ili niweze kuwanasa na kuingiza katika mtego wangu. Hivyo nilijifanya nanunua pesa ya zamani, lakini yote ilikuwa ni gelesha.
Mimi nimeshawatapeli. Kwa hiyo kwa ufupi, nyinyi mmetapeliwa. Hakuna mtu ambaye anaweza kununua pesa za.
Hata ile siku ambayo mliokuwa mkipanga mipango ni namna gani mnaweza kupata pesa ya zamani, mimi nilikuwa nawasikiliza tu, kwani nilikuwa nawafuatilia muda mrefu sana. Hata yule ambaye mlimpa simu zenu na yeye akawapatia pesa ya zamani, yule pia alikuwa ni mimi.
Halo mzee.
Yes, hello.
Bana, sisi tumezipata pesa hapa. Uhakika si fresh wa biashara.
Haina shida, chukueni. Pesa iko mfuko wa shati, nyinyi chukueni, haina shida. Pesa ipo.
Sawa, tunakuja nazo basi.
Hai hai.
Kwa leo naomba tuishie hapa, ila kama utakuwa umeupenda mchezo wangu, tunaweza tukaurudia tena siku nyingine. Nikutakie siku njema.